Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watazamaji wapendwa, mkiniona niko na mufatish hapa, basi najua wengi washafahamu kuwa niko katika jiji la Malindi, na hapa niko katika ofisi yake, na ofisi hii yasimamia zaidi ya madrasa 15, madrasa tatu zikiwa katika jiji la Mombasa, na nimefika hapa kuja kuitembelea ili mupate kujua nini zaidi chaendelea katika ofisi kama hii. Na hii amana mliiona ambayo nimepeana na mufatish ni amana ambayo imetoka kwa ndugu yetu ambaye hataki kutajwa jina lake. Lakini pia ofisi hii inasimamiwa na familia ya Sheikh Omar Al-Amud. Tumwambia mzee wetu na familia yake, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi kwa kitendo kikubwa hiki cha kuweza kwanza, hii tayari ni markazi, ingawa tumesema tuko kwa ofisi ya mufatish, lakini tukiangalia pambizoni hapa juu twaona ni watoto alhamdulillah wanapokea elimu ile ile elimu ambayo ametutaka Mwenyezi Mungu tuwape watoto. Alhamdulillah, naona watoto wamejaa katika jengo kama hili. Kwa hivyo na ni markazi kabisa, labda yeye atakuja kuelezea na kufafanua zaidi, labda tukiwa katika ofisi yake ndani inshallah.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana Sheikh Abu Shuraim, tumefurahi sana kuja kwako katika ofisi yetu hii ya Mufatish, na mazuri zaidi, karibu ndani tutaweza kuzungumza zaidi tukipokeana inshallah. Karibuni nyote, na wale ambao kwamba wanatutazama, najua nyote mmekaribia kiroho. Sasa naona Sheikh Abu Shuraim umeleta zawadi, sijui ni yangu ama yapita kwenda kwengine ama ni vipi, wewe ndio utatuelezea inshallah.
Naam. Ni kama nilivyotangulia kusema kwamba hii ni zawadi ambayo imetoka kwa ndugu yetu kutoka katika jiji hili hili la Malindi, na ameitaka zawadi kama hii niilete hapa, na nafikiri nikikwambia ni zawadi ya hii markaz, basi utakuwa ushaelewa malengo ya zawadi kama hii ni nini.
Oh, mashallah.
Ni zawadi ambayo kwamba itakuwa ni sababu ya kuwafanya watoto waweze kupokea elimu na kuboresha elimu kupitia teknoloji za kisasa alhamdulillah. Na naona ni skrini mzuri, ni mzuri sana.
Shukran sana. Mashallah.
Tukipata watu kama hawa wengi, basi na imani community yetu itaboreka kiasi kikubwa kielimu, kiakhlaq. Yani kila mahali kio pataka kuboreshwa, na mahali kama pale ikawa ni mahali pa kujengwa imani za vijana wetu, akhlaq za vijana wetu, na tukawa tutatilia nguvu kiasi kwamba mpaka mtu aweze kujitolea flat screen kama hii ambayo kwamba ni ya kifahari na ni ya pesa nyingi, na akawa hatojali, almuhimu ni watoto wafaidike. Tutafika mbali sana na wala hatutolalamika kama tulivyokuwa tukilalamika kwamba watoto hawataki kusoma, watoto. Kwa nini asipende kusoma mtoto na wakati akija madrasa aone mazingira kama haya mazuri, aone vifaa kama hivi? Watoto wetu wengi wapenda kusoma kwenye madarisi mengine, katika madarisi ya secular, kwa sababu ya mambo kama haya, lakini huwa wanachukia kuja. Tumpongeza ndugu yetu ambaye ameweza kufanya jambo zuri kama hili.
Shukran, shukran. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar.
Illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd.
Walillahi alhamd. Shukran, shukran. Shukran sana Sheikh Abu Shuraim. Wallahi umekuja na baraka kuleta kifaa kama hiki, kama walivyosema ni vifaa ambavyo kwamba vinahitajika kwa hali ya sasa. Mimi nimekwenda moja katika nchi za Arabuni nikakuta hata misikitini kuna TV. Skrini kubwa ziko kwenye misikiti zimewekwa, zaonesha time ya swala, aya za Qur'ani, adhani zile ambazo kwamba sio wakati wa adhani lakini sauti za adhani. Sasa hata mtu pale akiketi hupumbaa kwa kuangalia ile skrini, aya zimeandikwa na adhani, mashallah. Na ofisi yetu kama ulivyosema ni ofisi ya elimu na imebeba madarisi hizo tofauti, na kupokea kifaa kama hiki kwa ajili ya marakis zetu, tunasema kwamba hii amana kwanza tutaifanya iwe kama walivyosema lengo la elimu ya wanafunzi. Hapa tutakuwa tumeweka special room Wanafunzi watakuja kuangalia videos za risala, video za maidha, Qur'ani inavyosomwa, watoto wakiangalia kule Makka wakiona practicals jinsi ya kuosha maiti na kila kitu kile, itakuwa kuna practicals videos kupitia hii TV uliyoileta, na nimeiangalia nimeona ni smart, ni flat screen tena smart ambapo kwamba inaconnectiwa na internet. Pia vijana pia walokuwa pia hatutawaacha kupitia hii screen inshallah. Wakati mwingine utakapokuja utaona panapoendelea, tutafanya pia ni center ya digital, yani wanaotengeneza channels, alafu huwa mtu anatengeneza channel ataka kuona kwenye TV na kaaje, hapa atajifundisha kutengeneza taarifa habari zao, waziingize kwenye TV wazione zinavyokaa, kisha wazitume kwenye hewa wakifanya presentation zao. Kwa inshallah itakuwa na kazi nyingi sana, na yule aliyekusudia kuleta kupitia kwako wewe, na wewe ni mwaminifu kwa haya, kwa sababu alhamdulillah Mwenyezi Mungu akuzidishie hili ulilofanya ni kubwa, lakini kuna makubwa zaidi unayoyafanya. Ukiangalia harakati za umma, watu kukuamini kwa jambo kama hili na mengine mengi, si majenzi ya madaris, si visima, wala hatukutai kukusifu, ni wastahiki hizi sifa na wastahiki kuaminiwa. Sisi tulioko mbali ndio tuweza kukujua wewe ukweli zaidi, na tunavyokuona tunaona ule ukweli na amana ambapo kwamba zinazofika. Hakuna amana ambapo kwamba umetumanwa ikaja tofauti na vile ambapo kwamba imeletwa. Mwenyezi Mungu akuhifadhi, Mwenyezi Mungu akubarikie, Mwenyezi Mungu atutuzidishie mahaba, akujalie kwanza hapa Malindi wewe una kituo cha pili na ofisi ya pili wewe iko karibu na Mufatish. Tunaona wivu kukuona Mombasa tu, lakini tutakufuatilia sana na tutakutizama, na leo imekuwa surprise. Surprise pamoja na zawadi surprise. Shukran sana, na inshallah baada hapa wewe ulikuwa ndo mgeni wa kwanza uliokuja hapa kutia mguu wa baraka. Sasa hivi tupata wageni mpaka kutoka Yemen, kutoka Amerika, kutoka London wamefika hapa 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 kwetu Kenya, wanakuja maprofesa kwa mguu wako wa baraka. Nikwambia kwamba huu mguu unauona una bishara, na tumeziona bishara na tumefanya mabadiliko tofauti. Inshallah takuchukua round hapa na hizi ofisi nyingine ambazo kwamba tumezitengeneza kwa zile harakati zako ulozutilia dua, unaambia patakuwa pahali pakubwa, basi na sisi kwa kupitia dua yako tumeweza kuyaona makubwa haya ambayo kwamba yako. Shukran sana, tuwashukuru, tusema falidha falyatanafasi falyatanafasul mutanafisun, falidha falyatanafasul mutanafisun. Kwa haya basi ndio watu washindane. Leo tuletewa hini na ofisi nyingine iletwe kubwa zaidi. Kuna mtu ameona atakutuletea zaidi. Hakuna tumbo halishibi. Tumbo la nyangumi huwa halishibi kupokea. Karibuni na ofisi yetu tukiwa kabisa, hususan elimu haina mwisho.
Hususan elimu. Elimu haina mwisho.
Na tuwakari ila lahadi kabisa.
Min al-mahdi ila al-mahdi.
Na ofisi yetu hii ya Bin Ali Al-Amudi tukiwa ndani, inshallah tutazungumza zaidi kuhusu harakati na za ofisi, lakini naambia karibuni sana, kwa kuwa Said na zawadi huwa natetemeka, siwezi kusema mengi mpaka nione mmeituliza hii zawadi. Shukran sana.
Afwan, afwan. Barakallahu fikum. Mwenyezi Mungu awabariki wote wanaoshirikana na sisi katika khairat kama hizi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.